Vita vya kisiasa vya Ruto Gachagua vilionekana wazi wakati Gachagua aliposusia hafla ya rais kaunti ya Nyeri, eneo la kati mwa Kenya. Kile kilichopaswa kuwa kiti rasmi cha naibu rais Gachagua karibu na rais kilibaki bila kukaliwa wakati wote wa ibada ya kanisa katika jimbo kuu la AIPCA Magharibi katika kaunti ya Nyeri. Katika kile kilichoonekana kama kumkemea naibu wake, Rais Ruto alimwambia msaidizi wake mkuu kuacha siasa za mapema na badala yake azingatie kufanikisha ajenda za serikali kwa Wakenya.
Maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua, lakini sasa tuko na miaka 3. Hii miaka 3 haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi.
Mimi niseme nikiwa hapa nyumbani, uchaguzi uliisha, sasa ni wakati wa kazi. Hawa wananchi wanataka kufanyiwa kazi, hawataki mambo ya siasa. Wanataka barabara zimalizike, hii uwanja ya Rolling Stadium imalizike, watu wawekewe stima, watu wajengewe barabara, watu watengenezewe shule. Mambo ya siasa ilikwisha, na watu walichaguana, wakachagua president, wakachagua deputy president, wakachagua MP, wakachagua senator, wakachagua governor. Saa hii tupatiwe nafasi tufanye nini?
Haikuwa mwisho wa hapo. Rais alimuonya naibu wake dhidi ya kuonekana kama kuanza kampeni za mapema za mwaka 2027 ambao alisema bado uko mbali miaka 3 ijayo kutoka sasa. Lakini hata kabla ya tukio la Nyeri, shambulio dhidi ya DP Gachagua kilichacha mapema na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye alitaka Gachagua aondolewe kutoka kwa serikali, akimfananisha na nyoka anayeshikilia mkono wa mkubwa wake akitumai litaanguka.
Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do, to deliver our country safely to the shore.
Sisi hatukuingia kwa forced marriage with anybody. No political formation. Ilikuwa out of forced marriage.
Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu, si utakwama hapa katikati? Tafadhali nawaomba viongozi, sisi wote ni jeshi moja.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.